Bora hupatikana katika afya bora, na pia afya bora bila mafanikio ya kipato ni sawa na ugonjwa bila ya maumivu. Unajua, mguu unapovunjika ni tabu kuunga kwa kuvaa soksi. Du, amekujia yule mpambanaji na jamadari atakayekufanya kuwa bora mwenye afya tele. Unajua ni nani huyo? Si mwingine ni huyu hapa. Huondoa uchawi mwilini, hupambana na mashetani, huondoa mikosi na nuksi na kadhalika, na pia hutia nuru katika mwili wako na huvuta utajiri, yani mafanikio kwa haraka zaidi. Huondoa maumivu ya tumbo, mwili kuwaka moto, kifua kubana na hata kuondoa ndoto chafu. Kubwa na la kutia faraja ni kwamba yanaleta furaha katika ndoa yako kwa kuleta ladha na utamu na kuifanya ndoa yako ijae mawada wa rahma ndani yake. Najua umenielewa. Na swali ni moja tu hapa, utayapata wapi? Kwa mawasiliano zaidi tupigie katika nambari zifuatazo: 0712316222 au 0756634277. Pengine popote utakapoyapata hayo ni feki. Tahadhari, jitambue na ujielewe. Wabillahi tawfiq.
اللهم إني أعوذ بجلال وجهك الكريم من كل شيطان رجيم. أنت العفو فاعف عني، أنت الغفور الرحيم.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Na ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu, kama ilivyo ada na kawaida, leo ni siku nyingine tena na kualika katika kipindi bora kabisa, na lengo la kipindi hichi ni maalumu sana kwako ambaye unatufuatilia, kwa sababu kwa namna kilivyo, basi bila shaka na tija bora itapatikana haswa kwa muda mfupi mno biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Nini cha kufanya ni wewe kufuatilia kipindi hichi ili upate kujua nini unatakiwa ukifanye kwa taratibu gani, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Muda huu ni salamu yako Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Ghazali, na kisha baada ya hapo tutakwenda kujua taratibu zipi ambazo ukizifanya kwa haraka mno uweze kufikia katika yale ambayo unayoyataka kabisa kabisa. Muda huu ni salamu Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Ghazali. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Yallah yallah. Wa alaikumus salam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Naam, vipi hali yako Daktari?
Wallahi hali namshukuru Allah tabaraka wa taala, na hasa ukizingatia tuna afya tele, hivyo hatuna budi kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Naam. Alhamdulillahi rabbil alamin. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu ambaye pamoja nasi kwa kuanzia mwanzo mpaka mwisho, mimi nikualike tena nikwambie kwamba hili jambo ni maalumu sana, haswa kwa watu ambao wanalo jambo linahitajika haraka zaidi aweze kufanikiwa. Basi zipo njia maalum kabisa. Mmoja katika watu hao, kuna mtu ambaye ana dokumenti zake lakini zipatikane kwa haraka, bakia masiku machache ili kufikia safari yake, lakini dokumenti hizi anazo mtu fulani. Mtu huyo akiweza kumpa, basi haraka safari yake itakuwa ni yenye kutimia. Nini ufanye kwa haraka ili jambo liweze kwenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa? Lakini pia kuna mtu ambaye anayo kesi, lakini kesi hiyo kwa namna ilivyo inatakiwa afanye haraka zaidi ili kesi hiyo iweze kumwepuka. Basi ipo njia maalum na madhubuti mno kwa muda mfupi kabisa kuweza kulimaliza hili jambo kwa ufasaha wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa njia maalum kabisa. Bila shaka Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan atakuja kutuelezea njia hiyo, lakini pia hapo watu ambao wanazo zinasema zile cheki zao zinachelewa sana utokaji wao, kwa sababu kuna mtu kazishikilia, kazing'ang'ania, semefika mahala, namna ya kuweza kuzipata inakuwa ni usumbufu mkubwa kwa upande wake. Ipo njia, tumia njia hii ambayo Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan anakwenda kuielekeza hivi punde ili kuweza kupata majibu ya haraka mno biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Dr. Saidna Sheikh Yusuf Diwan Al-Ghazali,
Yallah yallah.
kuna changamoto ambazo tunapitia baadhi nyakati kwamba kuna mtu anatamani kusafiri lakini dokumenti zake hazijakamilika, anazo mtu fulani, lakini uwezekano wa kuzipata upo, lakini ule mtu kaamua tu kwamba kumcheleweshea ili safari yake isiweze kutimia.
Sahih. Sahih. Sahih.
Sasa watu wanahangaika sana, lakini pia huenda wameshafanya jitihada nyingi sana sehemu mbalimbali, lakini hawajafikia kupata natija kile ambacho wanachokitafuta.
Sahih.
Je, Ni njia gani unaweza kuifanya ikiwa sambamba kabisa na huyu mtu ambaye ana kesi, lakini kesi yake ilivyokaa inahitaji matokeo ya haraka zaidi ili kuweza kuepukana kunusurika na ile kesi ambayo inayomwandama.
Sana sah. Sahih.
Au pia kuna mtu anafanya kazi lakini ili aweze kupata mshahara wake anatakiwa cheki itoke, lakini cheki yake ameishika mtu fulani ambaye anachelewesha makusudi, inatakiwa ipatikane kwa haraka zaidi.
Imecheleweshwa. Sah.
Nini kifanyike kwa watu hawa kwa utaratibu huo ili ipatikane kwa haraka na kwa wepesi zaidi, ili wafanikiwe katika yale ambayo nayo yakusudia?
Tayib. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Yallah,
Sisi tuna maneno mara kadhaa ambayo tunayosema siku zote, kila hatua kwetu ni dua biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
dua.
Na hii ndio kauli mbiu ya Muislamu anayejitambua, yani kila hatua anayopiga basi yeye habweteki, bali ananyanyua mikono na kusema na Allah.
Naam.
Ikiwa amefaulu anashukuru ili Allah amzidishie, lakini kadhalika ikiwa amefeli anamwambia ya Rabbi, naomba nipe makhrajan, kwa maana nipe njia ya kuweza kupita kuyafikia yale ninayoyaendea biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Naam. Amzidishie njia subhanahu wa ta'ala. Naam.
Naam, kuna watu kama ulivyosema al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan.
Naam.
Watu hawa inawezekana wakawa wapo safarini na inawezekana masiku ya safari yakawa yamekamilika, lakini cha hatari mtu huyu anatafuta pasipoti mathalan, lakini uwezekano wa kupata pasipoti hiyo kwa haraka upo, lakini kuna mtu anakwamisha ile mipango yake.
Yamekaribia.
Huyu afanyiwe nini ili ile pasipoti iweze kutoka kwa haraka?
Ipatikane kwa haraka.
Lakini kadhalika kuna yule ambaye mipango yake yote ya safari iko sawa, lakini ukija hapa kwenye visa ni tatizo. Na yeye pia anataka jambo lifanyike ili visa yake itoke kwa haraka.
Kwa haraka.
Biidhnillah, zipo taratibu ambazo punde nitakwenda kuzielekeza kwa hurma na utukufu wake Allah. Lakini kuna yule ambaye ana cheki yake imeziwiliwa na watu, hawataki kuiachia makusudi tu basi, ili mradi yani mauzauza tu katika hali za namna hiyo.
Mambo tu magumu tu.
Zipo taratibu ambazo tunakwenda kuelekezana hapa biidhnillah subhanahu wa ta'ala, na mengine mengi katika majambo mfano wa hayo katika mazingira. Yani una kesi mathalan na unaona kwa namna jinsi ilivyokaa hii kesi, lau kama ikileta majibu haya mimi nitanusurika, tena majibu yenyewe yawe kwa haraka, mimi nitanusurika na balaa hili. Basi zipo taratibu ambazo hivi punde tunakwenda kuelekezana biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Al-akhi Sheikh Hussein bin Diwan, unajua ni nini?
Yallah. Naam.
Ni ismullahi as-sari'u.
Yallah.
Hili ni jina la Allah linalotambulika na kusomeka kama as-sari'. Jina hili litaanza kutanguliwa na Ayatul Kursi, kwa maana a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum, mpaka mwisho. Lakini hii Ayatul Kursi utaisoma mara 291, yani 291 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
61.
Na kila unapofika mara 10 kuna ismullahi as-sari', kwa maana jina la Allah subhanahu wa ta'ala linalotambulika as-sari'.
Asari.
Kwa nini? Wa min khawasi ismihi, na katika khawasi ya jina lake Allah subhanahu wa ta'ala linalotambulika as-sari', annahu sari'un yusri'u al-ijaba, ya kwamba jina hili linaloitwa as-sari' ni jina ambalo kama utapita katika zile njia zake, basi majibu yatakuja kwa haraka sana biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Subhanahu wa ta'ala.
Katika hali ya namna hiyo, Waqala ba'dhuhum, wamesema baadhi ya ulama wenye maalumati na taaluma inayoshughulika na masala ya dua na majibu ya dua kupitia majina ya Allah na kupitia aya miongoni mwa aya za Qur'ani.
Qur'ani.
Wao wanasema hivi, wa idha katabta ahda wafqihi, utapoandika moja miongoni mwa wafqu wa jina hilo as-sari'u fil yadi lyusra, ukaandika katika mkono wa kushoto, biyadihi lyumna, lakini utaandika kwa kutumia mkono wa kulia.
Shoto. Kulia.
Wasalla rak'ataini, na akasali rakaa mbili huyo mtu, bilfatihati wa surati al-Ikhlas, ambazo rakaa ya kwanza akasoma suratul Fatiha na suratul Ikhlas, lakini kadhalika na rakaa ya pili akasoma suratul Fatiha wa ayatul Kursi, na akasoma ayatul Kursi. Fa idha sallama, kisha baada ya hapo atapotoa salamu tu, rafaa yadahu nahwa samaa, atanyanyua mikono yake mbinguni, waqal, kisha atasema maneno haya: Allahu la ilaha illa huwa alhayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala naum lahu ma fi samawati wa ma fi al-ard, mpaka mwisho pale. Akila atapofika mara 10 atasema ya sari'u ya sari'a sakinati wal waqar fi qulubi ahli hadhihi ad-dar. Kila mara 10 atasema maneno haya mara 100. Yani kila mara 10 atasema maneno haya mara 100 biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Atasema maneno hayo mara 100.
Kumbuka kamaliza kuswali rakaa mbili. Rakaa ya kwanza kasoma suratul Fatiha na suratul Ikhlas, na rakaa ya pili kasoma suratul Fatiha na ayatul Kursi.
Fatiha. Ikhlas. Ayatul Kursi.
Kisha anapotoa salamu tu ananyanyua mikono, kisha anaanza kusoma Ayatul Kursi.
Ayatul Kursi.
Kila anapofika Ayatul Kursi 10 anasema maneno haya mara 100, ya sari'a sakinati wal waqar fi qulubi ahli hadhihi ad-dar. Atasema maneno haya. Kisha baada ya hapo akishamaliza ile idadi ya mara 291, kisha atafuta uso wake kwa kusema alhamdulillahi rabbil alamin.
Mara 291. Rabbil alamin.
Kisha baada ya kufanya hivyo kunatokea nini? Fa innahu yakunu bihaulillahi wa quwwatihi, hakika bila shaka wala wasiwasi, kile ambacho amekiwekea nia katika kisomo hicho kitakuwa kwa haraka sana, na mara nyingi sana matukio haya huwa yanajitokeza pale kabla hujanyanyuka katika kikao kile cha dua yako.
Dua.
Mara nyingi sana inakuwa katika hali ya namna hiyo.
Allahu Akbar.
Kama ni sehemu ya kupata taarifa, utaona simu inaita na utaambiwa fulani bin fulani, naam, una maombi yako sehemu fulani, ndiyo, basi unahitajika sasa hivi au muda fulani, njoo haraka sana, unahitajika kwa ajili ya kupata stahiki yako katika hali za namna hiyo.
Ya Allah.
Haya ni mambo ambayo juriba miraran wasaha, yani yamefanyiwa sana mara kwa mara na yametoa natija ambayo ilikuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Wasaha. Natija
Tunatoa maalumati haya ili uweze kufanya wewe mwenyewe, kwa sababu lau kama utataka mimi pamoja na timu yangu tuweze kukufanyia, inawezekana, lakini kuna kanuni inayosema in tushghili nnasa tagharam thamana, iwapo kama utawashughulisha watu wakaacha yao kwa ajili ya kushikamana na kuyashughulikia yale yanayokuhusu wewe, lazima ugharamie thamani ya kuwafanya watu waweze kuacha yao kwa ajili ya kushughulika na majambo yako biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
mwenyewe. Taghram thamana.
Kwa hurma na utukufu wake Allah, popote ulipo duniani dua inafika mahala popote. Mmoja katika ndugu zangu yupo Qatar, na inshallah na tuna mwaliko katika masiku machache kuelekea katika mji katika jiji la Doha, Qatar, biidhnillah subhanahu wa ta'ala, kwa sababu ya matukio kama haya.
Ardhi.
Nalisema hili tukio kwa haraka haraka, kwa maana tukio hili, mmoja katika ndugu zetu yeye alikuwa anadai Madai yake makubwa sana alikuwa anadai katika serikali yake katika nchi ya Qatar. Lakini wakati anadai ikawa kulipwa kwake ni tabu sana. Anapewa tu kalenda, siku fulani, mwezi fulani, subiri kwanza, kuna taratibu tunazifanya, kuna mambo hayajakaa sawa. Basi ikawa katika hali za namna hiyo. Baada ya kupewa taarifa zetu, tukawasiliana naye yule bwana mkubwa, tukamwambia unaweza kuja Tanzania? Akasema kiukweli Tanzania siwezi kuja kutokana na majukumu ya kikazi nilokuwa nayo kwa sasa. Basi tukamwambia ehe, unadai kiasi gani? Akatutajia kile kiasi anachodai, kwa sababu moja katika vitu vya msingi lazima upate usahihi wa majambo yenyewe na maelezo yanyooke, ndipo yawe ya kweli, ndipo unaweza kufanya kitu kikaenda katika mustawa uliokuwa sawa sawa biidhnillah.
Maelezo yawe ya kweli.
Yakipindapinda maelezo, basi ujue sana mambo yatapindapinda hivyo hivyo, hayawezi kwenda sawa katika mazingira kama haya. Basi baada ya hapo tukamwambia kuna kuhitajika basi kadha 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 kadha, akasema niko tayari kuyatekeleza hayo. Yule bwana akatekeleza yale majambo. Baada ya hapo tukaingia katika utendaji kwa taratibu hizi namna ambavyo tulivyozieleza hapa, mimi pamoja na timu yangu kwa ujumla. Tunamshukuru Allah subhanahu wa ta'ala, tumefanya taratibu hizi, tunamaliza tu zile taratibu, yule bwana anatupigia simu. Anasema shekhe, na zawadi yangu nataka kwanza nikutumie. Kwa nini? Anasema nimepigiwa simu hivi sasa, nimeambiwa nahitajika nikamalizie hatua ya mwisho kwa ajili ya kupewa stahiki yangu.
Ya Allah.
Tukamwambia shekhe, zawadi siku zote ni yule mtu ambaye kile anachokiona kwake kuwa ni zawadi ndio hicho ambacho anaweza akakifanya.
Fanya.
Akasema basi inshallah hakuna tatizo, niachie mimi, nina jambo langu nataka nilifanye liwe katika hali iliyokuwa nzuri. Hivi hapa mimi nipo katika kusubiria zawadi nono. Mashallah, Mwenyezi Mungu ajalie kila la kheri.
La kheri.
Kwa hiyo baada ya hapo bwana akatuambia nataka mje angalau mtembee, angalau wiki moja mje mtutembelee hapa. Kaambia basi inshallah, kwa kawaida mimi huwa siwezi kuondoka peke yangu, lazima niondoke na timu yangu. Kwa hiyo inshallah biidhnillah subhanahu wa ta'ala, wakati ukifika tutakwambieni biidhnillah subhanahu. Tunamsubiri bwana mkubwa aweke mambo sawa, mambo yakae katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Haya ni matukio dhahiri shahir, juriba miraran wasaha, imefanywa majaribio mara nyingi sana na matokeo yake yanakuwa mazuri sana.
Wasaha.
Kwa wengi wanafanikiwa, ni wachache tu ndio ambao wanafeli katika matukio haya, lakini wengi wao hufanikiwa. Katika kila watu 10 watu 7 wanafanikiwa, watatu tu ndio watafeli katika.
Wana kidogo wana.
Na hii inaonekana ni wale ambao maelezo yao hayanyooki.
Maana kuna shida hiyo pia.
Yani kuna shida hiyo pia. Naam, kuna mtu inawezekana akawa na tatizo alafu hanyooshi maelezo yake namna yalivyo, yani anataka ujanja ujanja au kupindapinda kona kona, huwezi kufanikiwa.
Yani na hapa Sheikh, kuna kitu pia umenikumbusha, inabidi pia tuzungumze na wanaotufuatilia muda huu, kwa sababu kuna kitu ambacho kinachotakiwa katika masala yoyote yale, hata maradhi tunapoenda kwa daktari lazima unyoshe maelezo ili umpe njia daktari afanye vile inavyotakiwa kufanyika.
Sah. Sahih. Naam. Sahih. Sahihi kabisa.
Ukienda ujanja ujanja, maana daktari itabidi akupime kitu kingine ambacho wewe unachokiumwa unakijua sana unaumwa kitu fulani, unavyosikia hali tofauti na wewe unasema kitu kingine, maana daktari unampa kazi ya kujua wewe unaumwa nini kama tutumia matumizi
Hatari shekhe. Kuna mtu mmoja amewahi kunifata, akafika tu akanambia, shekhe, naomba uniambie mimi naumwa nini? Nikamwambia shekhe, kuumwa unaumwa wewe, alafu mimi nitajuaje kama wewe unaumwa nini?
Mimi najua yaje.
Cha msingi ni wewe kutoa maelezo. Shekhe bana, mimi huwa naumwa kichwa upande wa kushoto mathalan. Huwa kinanisumbua sana, nimejaribu kutumia madawa lakini sijawahi kuona mabadiliko ya aina yoyote.
Mabadiliko yoyote
Hii ni nini? Kwa sababu ushanipa maelezo mimi nafahamu. Kwa sababu kuumwa kwa kichwa upande wa kushoto kunatokana na righwatun safra, yani haru yabis, ambayo inawezekana ikatengeneza bukharan safrawiyan, ndio ukapanda kuelekea katika dimaghi, katika ubongo, ukaleta maumivu upande wa kushoto au upande wa kulia, inategemea na bukhari gani inayopanda katika hali ya namna hiyo.
kwa taaluma.
Sasa ukija tu unafika, nimekuja nataka uniambie, hakuna mpiga ramli hapa, wala hakuna mtu anaweza kujua matatizo yako kwa staili hiyo.
Naumwa ni.
Ni wewe kunyoosha maelezo tu, kwa maana mimi nimekuja na tatizo kadha kadha katika biashara zangu haziendi sawa, nimejitahidi sana, najaribu kufanya kadha, bado mambo hayaendi sawa.
Ndio njia fasaha.
Basi inshallah tunajua kwa mazingira haya huenda maelezo hayo yakatupa picha hapa kuna hasad au kuna sihri, au kwa maelezo haya yanatupa picha ya kwamba kuna ushetani, au kwa maelezo haya ni hali ya kawaida tu.
Kuna shaitani ameingia.
Kinachotakiwa ifanya subira, haya masiku kadhaa yatapita, hali itarudi katika hali yake ya kawaida biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo lazima mtu awe Mtu ananyoosha maelezo kwa usahihi biidhnillah subhanahu wa ta'ala.
Maelezo yali. Naam, ndugu mtazamaji na mfuatiliaji wetu kipindi chetu bora kabisa, najua sasa hapo ulipo unafurahia na umepata njia madhubuti ambayo bila shaka unaweza kuitumia njia hii na ukaweza kupata matokeo ya haraka mno. Wewe mwenyewe kama unaweza kusoma, chukua muda, andaa utaratibu huo, fanya, utaona natija iliyokuwa bora kabisa. Lakini kuna watu ambao wao wanapenda sana, wanapenda kufanyiwa na mwalimu mwenyewe. Bila shaka pia nafasi hiyo ipo, lakini kanuni ni ile ile, unapomshughulisha mtu ache ya kwake kwa ajili ya kwako, lazima ugharamie thamani. Thamani ni swala ambalo hautaliepuka, kwa sababu watu itabidi waache ya kwao wakufanyie lako. Sasa vipi wanaweza kufanya tu pasina kuwa na thamani inayotakiwa? Itatakiwa ufuate taratibu na thamani iweze kupatikana, jambo liweze kufanya. Lakini kitu kikubwa zaidi katika masala haya yanaendana na ukweli. Ukiwa mkweli, jambo litafanyika katika njia iliyo sahihi. Kwa sababu gani? Utapata data za kweli, watu watapita katika zile njia za data zako, mambo yatakwenda katika hali iliyokuwa nzuri kabisa. Kuna watu ambao wana shida, wana kesi, lakini kesi zao zinakaa vibaya, analeta ujanja ujanja katika masala ya kesi yenyewe. Lakini pia kuna mtu ambaye tayari pia ana taratibu za safari, kila safari yake yenyewe pia anaelewa namna hali zinavyokwenda, lakini analeta ujanja ujanja katika jambo lake hilo. Maana yake wewe utafeli katika wale watu 10 ambao wanafanikiwa watu 7, wewe utakuwa miongoni mwa wale watu watatu ambao hawafanikiwi. Kwa sababu gani? Maelezo haukuyanyoosha, hayako sawa. Sasa kitu kikubwa ni ukweli, toa maelezo yaliyonyooka ili mambo yaweze kufanyika katika utaratibu wake biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kheri nyingi zitapatikana, lakini pia utaona natija na matokeo yalikuwa bora sana na matokeo ya haraka na wepesi mno katika jambo lako biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kikubwa fanya utaratibu huu kama unaweza, lakini pia kama huwezi, namba Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Langaza unaziona hapo, unaweza kumtafuta kwa WhatsApp namba, unaweza kumpigia simu au katuma voice au kutuma message ya kawaida au kapigia simu ya kawaida akakusikiliza, akushauri na kupa mwongozo wa nini kifanyike katika taratibu iliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kheri nyingi zitapatikana. Lakini pia mimi nikualike na kuambia tena, endelea kufuatilia chaneli yetu hii bora kabisa kwa lengo la kuendelea kujifunza mengi ambayo utayapata hapa yanahusika masuala mazima ya dua au darasa za aina mbalimbali za kuweza kujinasua na kujikwamua katika majanga na mitihani ya aina mbalimbali biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Kumbuka namba hizo ndio namba za Dr. Saidna Sheikh Yusuf Al-Langaza, unaweza kumpigia simu kumpata moja kwa moja yeye mwenyewe, atakusikiliza, atakushauri, atakupa mwongozo wa nini kifanyike na mambo katika hali iliyokuwa bora kabisa biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ikiwa watu wanachangiana katika mipira, mambo ambayo hayana maana na kadhalika, mambo ya masia, vipi wewe ambaye utakayeguswa na hili katika kulifanya hili jambo ambalo bila shaka tunaamini kwake Allah subhanahu wa ta'ala utakuwa umeweka katika akaunti yako ya akhera? Hebu fikiria iwapo kama tutarekodi kupitia kamera ambayo wewe ndiyo chanzo cha kamera hiyo kupatikana, na ujumbe ukawafikia watu duniani na wao wakapata manfaa, bila shaka nawe utakuwa umeshiriki katika kutengeneza manfaa haya katika umma na jamii biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Hivyo tunakuomba ewe ndugu yangu kipenzi chetu, ambaye bila shaka unasema ninapotoa sipotezi, Allah atakujalia kila la kheri. Tunahitaji vifaa, tunahitaji kamera, tunahitaji stendi, tunahitaji mataa, lakini kadhalika tunahitaji laptop na kompyuta na maiki na vitu vyote ambavyo vinavyohitajika katika studio ili kufanya studio yetu iwe ya kisasa zaidi biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Wasiliana nasi kwa namba hizo unazoziona hapo. Lakini kadhalika kuna wale ambao bila shaka Mwenyezi Mungu amewajalia kamera wanazo, anasema mimi ninayo, nataka kuitoa, mashallah. Lakini kuna yule mwingine anasema nitakwenda kununua kamera mimi mwenyewe alafu niitoe, mashallah. Kuna wale ambao wanazo kompyuta zao, anasema hii naitoa kwa ajili ya Allah, mashallah. Lakini kuna yule ambaye anasema kikubwa mimi sina, lakini kidogo mimi ninacho, nami nataka nishiriki pamoja na ndugu zangu insha Allah. Namba ni hizo hapo biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika mustawa na hali ya aina yake. Zetu ni dua kukuombea wewe kwa wema ambao umetufanyia, ili Allah naye akupe mema kwa hurma na utukufu wake insha Allah. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.